Serikali lazima sasa ijikite kusimamia zao la pamba kutoka maandalizi, kupanda kwake, madawa yake kwa maana ya pembejeo, mpaka kusimamia ushirika wao kama zao linauzwa kwa ushirika, ili mkulima apate tija. Tumefanya hilo, tumepata mafanikio kwa mazao mengine. Tunataka pia na pamba ipate mafanikio hayo hayo. Maafisa kilimo sasa waende wafanye sensa ya kutambua ni kijiji gani kina wakulima wangapi na ni mashamba ya ukubwa gani yanalimwa, ili serikali ijue mwaka huu wa kilimo tunalima ekari ngapi, kuwezesha serikali kuweka mipango ya utoaji huduma kwenye maeneo hayo kama ambavyo Wizara ya Kilimo imeanza kutoa pembejeo. Tuna mgogoro wa madawa. Kuna madawa ya maji ambayo wakati wote wakulima wakienda kupuliza hazileti matokeo. Nimeagiza wizara yafanye uhakiki kwa maana ya utafiti wa kina, ni mbegu ya aina gani sasa inatakiwa na tunatakiwa tupate mbegu kiasi gani kwa msimu, na viwango hivi vitapatikana kwa ile zoezi la awali lililofanywa la uhakiki wa kina nani wamelima mashamba ya ukubwa gani, yanahitaji mbegu kiasi gani na dawa kiasi gani, ili msimu unapoanza hatuhitaji mjadala, kila mkulima anakwenda kulima akiwa na uhakika wa mbegu, akiwa na uhakika wa dawa.